Sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Chama cha maafisa tabibu nchini KUCO kimetangaza kumalizika kwa mgomo wake wa miezi 3 kufuatia mazungumzo na baraza la magavana yaliyofanikisha kutiwa saini kwa utaratibu wa kurejea kazini uliosimamiwa na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya Muthomi Njuki. Haya yanajiri wakati ambapo madaktari wahitimu hii leo walijitokeza barabarani kuitaka Wizara ya Afya kuzingatia matakwa yao chini ya maandamano ya Gen Z.
Siku 99 baadaye, chama cha maafisa tabibu nchini Kenya KUCO kimesitisha mgomo wake wa miezi 3 ambao bila shaka ulilemaza sekta ya afya.
Kwa sasa, kwa sababu tumeongea na tumesema matatizo ambayo tulikuwa tumeibua yote 10, vile ambavyo tumekuwa na makubaliano jinsi gani tutatimiza. Basi tumetoa ilani kwa watu wetu sasa kwamba watarejea kazini.
Na hata kwa wito wao kwa maafisa tabibu kuripoti kazini ndani ya saa 24, swali bado linabaki, je, wataripoti kwenye vituo vyao vya kazi?
We are demanding what is rightfully ours. It's not all about being as selfish or we just want more money. No, it's what we demand is what is rightfully ours.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mapema Jumatatu nje ya afisi za Wizara ya Afya. Maandamano ya amani yaliyoandaliwa na madaktari wahitimu wanaotaka miongoni mwa mambo mengine kuajiriwa mara moja na kulipwa kulingana na makubaliano yao ya awali.
One demand we want is posting all interns immediately. These are qualified doctors who should be doing their internship at the county centers and at all the other levels so that they can sharpen their skills.
Please post us according to our previous pay, that is according to the Public Service Commission, and yes, as soon as possible, because now the previous lot they have finished already, so the hospitals do not have health workforce.
KUCO walikuwa wametaka magavana wa kaunti kutekeleza makubaliano ya pamoja ya mwaka 2021 kati ya wafanyikazi wa afya na Wizara ya Afya. Aidha, makubaliano ya siku 60 kati ya Wizara ya Afya na KMPDU ya kuwataka madaktari wahitimu kutumwa hospitalini yalikamilika jana. Hata hivyo, kulingana na madaktari hawa, bado wanasubiri mawasiliano kutoka kwa muungano.
They are preaching patience and that they are still on negotiations with MOH. So we are hoping to hear from them.
They had all the time, and now towards the 60 days, that's when they started addressing the interns issue. Then recently they've come with a proposal to post us in batches, but even the first batch is less than half the number of interns who are outside. Yeah, that's why we are asking, make the first batch even three-quarter of the batch which is outside.
Na huku operesheni inayoendelea ya Gen Z maarufu kama Occupy afisi za serikali, macho yote yako kwa Wizara ya Afya, taasisi ya hivi punde zaidi kukabiliana na shinikizo kutoka kwa kizazi hiki cha mapinduzi. Ann Odida, TV47.
Asante sana Ann.